So I came back on the third day. Third day kurudi, we napata viatu zimefichwa, manguo yangu imefichwa, vitu zangu yani zimeficha fichwa tu, like huwezi jua there's a lady in the house.
Mm.
So I found out like ni mess tu. But before nifike kwa nyumba, I don't know who told him nashuka kwa gari.
Mm.
So sijui ama dem alipitia kwa dirisha ama alipitia wapi. There was a lady in the house.
Mm.
Mi sijui alimpitishia wapi juu hatukupatana na ujui ilikuwa kwa ghorofa. Ai, so nikifika tu nikafeel things are not okay. And then he was like, alikuwa ametense, si ule mtu umezoea in his normal way.
Yeah. Mm. Leo tuko place inaitwa Cozy Corner. It's in Embu next to Kangaroo Market. You can come and have a small event. You can come and have time with your girlfriend, with your boyfriend. They have very delicious foods and they have rooms which are very affordable and their services are perfect.
I met somebody in church. So unajua altar boys.
Wow. Mm.
Yani ukishapata altar boy unafikiria umefika. There's nothing like that. Nimepata huyo msee by the way.
Mm.
And we had, by the way, watu hutoka mbali juu at times I remember there was a time I had an issue at home. I had an issue with my mom. So nikaamua kuhepa home. The same guy alinisaidia kutoroka.
So there is something nashindwa cause umetupeleka mbio sana. Altar boy unamaanisha alikuwa pale mbele kwa church anaimbisha?
Yes. Ana serve kanisani sana.
Oh, ni
Yeah. Ye kuosha church, kuosha choo za church. Yani he ever made the church was organized when he was around.
Oh, okay.
He was that church boy and chairman of the youths. Unacheza na chairman.
Wow. Yeah. Bado moya sasa.
Hey.
Eh.
So tumemeet na yeye, tumeanza kubond.
Mm. Mm.
Yeah, he was a mechanic by then. So, but mi sikuwa naangalia kitu anafanya, mi nilikuwa nataka love.
Mm. Actually now haujapata love, unajua kuna love ya chali, yeah.
Sijapata love in my childhood.
Mm.
So I needed that love.
Mm.
So when I met him, I was like, hey, he's so caring. You know? Tu vitu kutembewa, presents, kutumiwa do. So unajua, at first ka relationship vile kanakuwaga katamu, kwanza kama hustler.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, tuseme tuko hapa chini hivi. You get a guy maybe hustler mwenzako, you'll enjoy.
Na hukuwa job that time?
Sikuwa job that time.
Mm. Mm.
In fact, ilikuwa final touches za shule.
Mm. Oh, okay. Ulikuwa in college?
Not in college.
In high school?
Yeah, high school huko mwisho mwisho.
What? Okay.
Yeah, high school huko mwisho mwisho ndo tulijuana.
Mm.
We started bonding. Na bonding was fine. It was a bit smooth. Juu tulikuwa tunaenda kuosha church pamoja, tunaenda kuclean, kupanga church.
Mm. Anakuhubiria.
Ehe, ananihubiria.
Eh.
Tunaenda revivals pamoja, fellowships. You know?
Wow. Mm.
So unaona hiyo bond inakuwa so strong. Na kwa church so yawa.
Mm. Mm.
Roho anashuka anashuka juu.
Ana alikuwa na any impact in your life spiritually? Like positive? Alikufanya ugrow?
Yeah, cause alikuwa anafanya nipende church zaidi. Nikapenda hadi kuserve in church, like working.
Oh. Mm.
Yeah, working, kuosha church, kuosha choo. So every Saturday ulikuwa utanipata tu church, nafanya usafi.
Mm. Mm.
Yeah, one day tukakosana na mathe na akanisaidia kuhepa home.
Mm.
Kanikujia na bike,
Mm.
kanipeleka kwa auntie yangu na kusema.
Mm.
Na juu mathe alikuwa anashuku tuna date, mathe alienda kunitafuta kwao. Akiwa amefikiria nimeenda kuoleka huko.
Mm.
Akapata hakuna mtu kama mimi huko.
Yeah, so I was like, nilikuwa nataka tu nimtese siku moja ndio at least aache kuwa so harsh on me.
Mm. Mm.
So after some days I went back home.
Na the guy yani alikuwa mzuri hata kukupeleka kwake, alikupeleka kwa auntie yako.
Alinipeleka kwa auntie yangu, alikuwa ananisikiza, yeah.
Wow. Mm.
Yeah.
Eh.
Alikuwa ananisikiza sana.
He had principles.
Yeah, of course.
Yeah. Eh.
I told you when I was like at that young age, sikuwa naona solution ikiwa marriage.
Mm.
Marriage was the last option to me. Kwa nini?
Yeah. Mm.
Already I've had a bad example of marriage. What will you tell me about marriage?
Mm.
Hmm?
Mm.
What would you have told me about marriage by then? Yenye sijaona out of the experience of my parents.
Mm. Mm. So ukahepa sasa.
Yeah, tumehepa, amenipeleka kwa auntie yangu na nimemwambia nyamaze na amenyamaza.
Yeah.
Na nikamwambia confess uongo na akaconfess uongo hata hajaniona. Kadanganyana hata ametoka Nairobi that same day. Na ni tu
Mm. Ndiye alikupeleka.
yeye ndiye alinipeleka. So finally walikuja ku make up, waambia mtoto wako kwangu. Yeah, she just need to relax kidogo, atarudi.
Mm.
Na nikarudi home. So kurudi tukaendelea na date.
Mm.
Jamani, eh? Mpaka success yenye nilitumiwa ilikuwa inatoshana na hii meza.
Mm. Wow. Mapenzi. Mm.
Mapenzi ilikuwa imeshika joto.
Mm. Mm.
Success iko na pesa ndani. Yani mapenzi ilikuwa too hot. So mali like nimeanza kuhustle, he was supportive.
Mm.
Though hatukuwa tumeamua kukaanisha pamoja. 'Cause mi nilikuwa nataka kitu official.
Mm.
Nilikuwa nataka kwanza if at all lazima tukae pamoja, tujulishe wazazi na tujulishe pastor wetu because we were from the same church.
Mm.
And I loved my pastor very much.
Oh, okay. Mm.
So hapa kwa official I guess ndio maneno ilianza kupiga
Oh.
roundabout. Kwa nini?
Mm.
This guy came to join the military.
Mm.
So akajoin, akaanza kushika kitu mzito na alikuwa amezoea kushika
Peanuts. Mm.
peanuts.
Eh.
Kashika kitu mzito sasa. Akakuwa saa yeye from nothing to something, ashakuwa yule msee. So akaanza kiburi sasa. So tuko tunapanga kwenda home kwanza kwao to notify mzazi we want to live together nini nini, ndo tupange story, wapange story ya dowry.
Mm. Mm.
Kaanza issues. I don't want to marry. I'm sorry, nilikudanganya. I wasn't in love, sijui what. And I was like, kwani nimekuwa nikijidate for that time?
Mm. Mm. Mm.
Niambia, I want to take time, sijui what. Nikamwambia, you have all the time that you need. So at time kuna place nilienda job nikaanza kupewa stress na manager.
Na sasa kwanza before tuende kwa huyo manager, how old were you that time?
Age nayo wachana nayo.
That time si sahi. Hiyo time ulikuwa mna plan kuoana na naona ulikuwa umemaliza high school.
Ehe.
Kwani how old were you?
I was 20.
Oh, so ulikuwa ready ku settle down at 20 years.
Yeah, umesahau nimerudia mara mbili mbili mbili.
But yeye naangalia ni you were ready to get married at 20 your time.
Okay, see, it wasn't that. Unajua utaelewa ni mapenzi.
Kwa sasa
Hiyo unajua mapenzi nayo haitambuage.
yeah. And he was your first love.
He was my first love. Na unajua kwanza hiyo mapenzi, eh?
Mm. Yeah.
Ukitoka shule inakuwaga moto na tamu.
Mm. Mm.
Lakini iendagi mahali.
Mm.
Iendagi mahali kwa nini? Huja interact na watu, hujatembea tembea, ujue how the world is,
Mm. Yeah. Mm.
how people are.
Mm.
So you're just naive and you're just, you're just young and yeah, young.
Mm. Mm.
So we kalikuwa kameshika joto mpaka no, I just knew I had a husband. Kumbe hey, niko single na sijui.
Na yeye alikuwa amekuacha na kama how many years? When you were 20?
Alikuwa ameniacha na 4 years.
Or so he was like 24.
Yeah. He was like 24 years.
Oh, okay.
So, mambo ilianza kuturn wakati alijoin KDF. At that time nilikuwa nimeingia job mahali kwa hoteli. So, and the manager was so stubborn. The manager wanted to take advantage of me. Mpaka anaanza kukata salary yangu. Kwa nini? Anataka nilale naye. I can't.
Anakwambia hapo live anataka mlale pamoja.
Yeah, he told me live and direct, if you don't give me whatever I want, utajua. And he was that old man. So now, what are you telling me? Kwani mpaka nifanye kazi hapa kwako? Si lazima nifanye. Manager akaanza kuleta issues mpaka mahali nilikuwa nimepewa staff, it was a staff quarter. Tulikuwa tunakaa kwa rooms za workers. So I started calling my boyfriend kumwambia what's going on. And that time I needed money. So kumuitisha, kumwambia mambo napitia, yes, alinisikiza. But I needed money to settle some things. 'Cause ilibidi nitafute hao nje nianze kujirentia. Rent imekuwa ni issue juu salary inacheleweshwa. So kumwambia nitumie do anisaidie tu for the time being, aliniambia I'm so much committed to my businesses and I've joined online businesses that have drained me up. So I've spent over 60,000 and I don't have anything left. Nikamwambia, okay. You know, I was that innocent. But it's still fine. Okay. So I chose I won't suffer. So kumbe mi nishaachwa na sijui. Haniambii. Okay, nikimpigia I'm busy, nikimpigia I'm busy. Mpaka akaenda chini ya maji mwaka moja. Akirudi tena, the time he was about to come in kurudi Kenya now, he started calling. Hi, how have you been? I'm good. Nakuja tufanye wedding. I have money. I'll fund for the wedding. Sijui what, what, what. Sasa nikamuuliza, iwe ndo unataka tufanye hivi? You want us to please people, sawa? Wedding sio mbaya. Haujanilipia dowry. Kaniambia we will do it within 6 months, tutakuwa tumemalizana na hiyo mambo yote. Kaniambia pesa ni sabuni ya roho. Nikamwambia sawa. Kidogo kidogo. After 2 days akanicall tena. You know what? Nime heartbreakiwa. Nilikuwa nalipia nurse. Amekuwa akilipia nurse shule, our students wenye wanafanya nursing. Amekuwa akilipia nurse shule na amemdump na ameacha, amehamisha kila kitu kwa nyumba. So nikamuuliza, already we are dating.
Na mnapanga harusi.
We are planning about the dowry and the wedding. So how comes you're dating a nurse? Amekuhamisha kila kitu kwa nyumba? How?
Na umemlipia mpaka fees.
Na umemlipia mpaka fees over 80,000 and above. Kamuuliza, what's going on? Mbio dem. Sasa nikaanza kushindwa. Kwani mimi nimekuwa mama mzee aje mwenye hadi unanitafutia msichana? Ha? Unanitafutia ka concubine huko nje. Kamuuliza, are you serious ama you're dreaming? Ama these are nightmares? Ama maybe umewatch movie ndo imekuaffect. Ambia no, she was at Nyeri Town, sijui what what. Ay, kamwambia bro, pause your story. It's over. It's done. I started calling. When every time I want to talk to you, every time I want to meet you, every time, you're coming up with issues, you're bringing up issues. Nikamuuliza issues gani tena? You're telling me you're dating. Na ni wewe tu umeamua uniambie. Kwa meaning what? Umeamua tu ni heartbreak ukijua. So I cried for 2 months. 2 good months. Nikalia miezi 2.
What?
Yeah, kasema it's okay. If uliona tu nifanyie hivi ni sawa. Akaanza kuniambia hata si saa hii siwezi oa dem hana kitu. Hmm? Hana kakitu. Anataka mtu atasaidiana. Meaning what? I was useless. Juu tu sikuwa na stable job. Kasema kama marriage ukuwa hivi,
Na yeye before apate KDF akuwa na stable job.
Nilimu accept akiwa mechanic. Vile ali upgrade, akakuwa kitu ingine tofauti. So people change. Mtu asiwahi kudanganya. Money changes people. People change because of money. Alibadilika tabia zake, the way he used to address me, akachange, akaanza kuniaddress kaa umbwa. Mpaka ikafika time namwambia never call me again. Why? He doesn't realize he's talking to his former girlfriend ama anything. Yani respect ikaisha kabisa. Alikuwa anaona nikiwa useless. Mpaka anafika kunipea lecture kwa simu. And this guy, usisahau amekuwa Somalia one year. So you're dating in phone and making up through the phones. So what kind of life is that? Tume break up kwa simu na tume make up kwa simu. Is that life? So I was even tired before even, yani huyo msee mmekuwa mkiongea tu vizuri one year, hakwambia na date, the time is coming back, ndo nakwambia nimekuwa nikidate, nimekuwa nikilipa shule sijui wapi, wakati things zimekuwa messed up. And nikaambia Mungu asanti, thank you so much, because when I needed his help hakunisaidia. He was committed. And those online businesses that he was committed to, in fact they were pyramid schemes. Yeah, alioshwa. Alioshwa over 100K.
What?
Yes. Na akiombwa pesa na watu wa church ama mabeshte wetu wa church alikuwa akiwatumia, lakini mimi haizi. But nikasema ni sawa, si pesa ni yako. You can do whatever you want with your own money. It's okay. My God liveth.
So what happened now sasa after umelia for 2 months?
Okay, after crying for 2 months, I just let it go na nikaamua tu nijipende mi mwenyewe. Nijipende sasa nikuwe Karen kivyangu. Nikajipenda sasa yenye there's nobody can tell me anything about me. Yeah.
And
I'm who I am and I'm not ready to change for anybody.
Yeah. Na ile relationship ikaisha kabisa.
Ikaisha.
So after you were done that first relationship, did you give up in love ama did you continue kujaribu tena?
Siku give up. Kumbuka nilikwambia mi nilikuwa nataka tu love.
Yes.
Lakini nilikuwa natafuta love from the wrong people. Yeah. Juu ningejua nitafute love kwa Mungu, singesumbuka, singesuffer.
Because the first guy now ulimeet kwa church.
Yeah, the first guy nilimeet kwa church.
Na now na sasa ukasema utafute love. Did you decide to look for love in another different church?
Oh my God.
Ama
Ni wewe.
kulienda aje?
Okay. Yeah, unajua love si kitu ati unapangia unasema I'll go to look for it today, ama unaamka unasema leo nimeenda kutafuta love. It comes in its own ways. So it happened, nikaitwa birthday party. Nikaitwa bash ya birthday. So I went, so ilikuwa ya demu mwingine hapo. Alikuwa beshte yangu. So I went. So these people were among the event. So this special guy, I met him there. Yeah, ni yule ex mwenye imetake time kuachana. Yani tulipo meet, I felt like this is the right rib, the right partner.
Nini alifanya mpaka ukafeel he's the right partner, ama ni the way he looked?
No, the special treatment.
Oh, alikutreat vizuri sana kwa hiyo bash.
Yeah, anakutreat kama queen. Si kwa bash. Naturally, ako na respect for women. So this guy tumemeet kwa bash. Tumeongea, tumeongea, tumeongea. Tume exchange contacts. It didn't take for long because he was handsome, by the way. Sawa, si vizuri kusifu my ex, lakini hapa nitaongea ukweli.
Ah, kama alikuwa mcute, alikuwa mcute, yeah.
Alizaliwa vizuri. So we started dating. Out za hapa na pale, za kuongea tu.
Ulikuwa umeangukia.
Na ni yule msee hakuwa na haraka. Unaona, he's ready to wait. After dating, yani tu nilikuwa na kamsukumo, this is my person. Like, yani hata si feel kungoja. Mi hata ndo nampressure, mi ndo namsumbua. Yani, I was even stubborn. But he was that nice person. Juu hangekula food nje ama anything. So Yeah, we moved in.
So you guys moved in together?
Aliamua to move in.
After how long? Unajua unakimbia sana.
Actually, ni mimi nilipush things mpaka tuka move in pamoja.
Oh, okay. Yako alikuwa into that idea.
Yeah, he was ready for it.
After how long did you guys move in together?
Hata tukukaa sana because I pushed things. Yeah.
Hamkukaa sana kwa nini? Like how long?
Like 2 months, 2 months, 3.
Oh.
Yeah.
Ah, 2-3 months msha move in together.
Tume move in.
Ulibeba vitu zako ukaenda kwake.
Yeah, hata ndiye alikujia.
Oh, okay.
Kapeleka kwake.
Yeah.
So he was treating me like a queen, by the way. I was a queen. I was once a queen in a king's house.
Yes.
Yeah, so he was very responsible. Mi sijui shetani, sijui what happens with life. Unaona mahali kunaenda vizuri, hakukosangi kasoro. He was providing very well. Yani hakuna kitu nilikuwa nataka nakosa. But now ni yule msee alishazoea hiyo street life. Okay, hiyo life yuko nje. I don't know how to call it ama to phrase it.
Ku have fun.
Wamezoea ku have fun, of which is very addictive.
Oh, okay.
Na watu hawajui hivyo. It's very addictive. Hakuna kitu ulikuwa nakosa kwa nyumba. Nashughulikiwa, pesa napewa, everything. Attention napewa. Actually hata angetoka job nikimuita juu yangu kuja asikize kitu namwambia.
Wow. Alikuwa yani the best.
Breakfast anakula kwa nyumba, yeah.
Yeah.
Lunch angekula nje, anakam tu kwa nyumba because he was working around. Supper the same way. Akienda rave, he had to call me and tell me the guys they are hanging out with. You see, he was that nice husband.
Yes.
But now when you're used to some things, there are some things you can never leave them. When you're used to having that much fun. Mi sikuwahi jua ako ni msee amezoea ladies ama wanawake sana. So that was the biggest weak point.
Oh.
Yeah.
Kila kitu yuko perfect but akaka character
Ako ka character ndio kalikataa kuondoka.
ndio. Yeah.
But I wish I had known earlier. I would have made things right, but I don't regret. Juu sasa unapata like ana feel sana kucheat, lakini at the same time ana feel sana kuwa royal.
Yeah.
Lakini royal na cheating, cheating in overway, royalty inaingia kidogo, royalty kidogo inakuja ku overweigh na uwezo na cheating, you know?
Yeah. So it's like he was struggling.
Alikuwa na struggle na sikuwa najua.
Yeah.
Yeah, 'cause it happened a day I went home. I went, yeah, I went. Yani ile tu unasema hebu nitoke kidogo.
Ukatembee home.
Yeah, katoka for 3 days. He didn't know I was going for 3 days.
Alikuwa anajua unaenda for how long?
He thought I was going for a week, but I chose not to tell him.
Oh, so you had told him unaenda for a week, you'll be back after a week.
Yeah. So when I went, I felt, unajua conscience yako inakwambiaga. Right.
Ukienda, the reason you decided to come after 3 days ni juu ulikuwa unajua, ulikuwa umeanza kumsuspect.
I felt so uncomfortable. Yeah, ukiwa
Venye ulienda ama venye mko na yeye?
Ukiwa bonded kwa mtu, hata akiwa in danger, there are those people who feel it. Na I'm that kind of a person. So I started sensing something is wrong. Because hata nikipiga simu asubuhi haishikwi, nikipiga usiku haishikwi. Anashika, ana call at his own time. Na sasa unajua kwa vitu kama relationship hakuendagi hivyo. So nikaanza kuwa so uncomfortable. So I felt like hebu tu niende nimwambie. Aniambie kaa hivi ndivyo tutakaa. So I came back on the third day. Third day kurudi, we, napata viatu zimefichwa, manguo yangu imefichwa, vitu zangu yani zimeficha fichwa tu. Like huwezi jua there's a lady in the house. So I found out like ni mess tu. But before nifike kwa nyumba, I don't know who told him nashuka kwa gari. So sijui ama dem alipitia kwa dirisha ama alipitia wapi. There was a lady in the house. Mi sijui alimpitishia wapi juu hatukupatana na ujui ilikuwa kwa ghorofa. Ai, so nikifika tu nikafeel things are not okay. And then he was like, alikuwa ametense, si ule mtu umezoea in his normal way. Nika notice things are not right here. There must be something wrong. So sikutaka kumuuliza, niliamua tu I find out my own ways. So kuingia kwa hao kupata kila kitu imefichwa, I started, nikaanza tu kusense. Kumbe naye caretaker amekuwa akijaribu ku reach out but anashindwa. Anakaa tu ananiambia there's something I want to tell you but he's not telling me. There is something I want to tell you, he's not telling me. Kwa nini? He's fearing the guy, my former ex now. Anamuogopa. So it happened, hakukuwa na maji kwa ploti huko juu. So mpaka ningeshuka chini niende nikachote maji kwa tap ya chini. Juu unajua maji kwa ghorofa ikiisha floor za juu, mwisho itaishia chini. So time naenda kuchota maji huko chini, naye alikuwa ametoka kupick simu kwa balcony. He was talking to his friend, my ex now. Akaambia beshte yake, we, karibu nipatikane leo. Nimetoa Eva kama risasi kwa nyumba. And I was like, we, sasa hii hata si moshene napewa, ni mimi nasikia akiongea Kwa simu.
kwa simu.
Sasa hii utaniambia nini? At least udaku utaniambia hiyo ni moshene.
Beshte yake.
Lakini sasa hii ni yake ana confess. Na hajui kama anasikia. Mwambie leo karibu nipatikane. Karen hata hizi sema akirudi, nimeshtukia tu mtu anarudi, nimeambiwa sijui akishuka stage. Nimetoa Eva mbio mbio karibu nipatikane, hata sijui ningelala wapi. Kwa hizo harakati hata aka block pin yake ya sijui ya bank, ya account yake. Aka block. Juu ya vile alikuwa
Akijaribu kusave the situation.
Akijaribu kusave the situation. So why? Nikasema okay. So that is what has been going on. Actually mi nguvu iliniishia. Mi nilishindwa hata kubeba maji. Nitafanya nini? Mtu ameanza kucheat hivi mapema, hata hatujaenda mbali. Tena hata si kucheat kwa umbali ati apeleke mtu huko nje, anamleta kwa nyumba mahali mnakaa.
Kwa bed yenyu.
The same bed that you are sharing. Really?
So mi vile nguvu iliniishia nikakalia mtungi ya maji. Na yeye aka notice things are not okay. So he tried to call me but I was pretending nachota tu maji. Kumbe nguvu ishanishia kitambo. So caretaker akanipata hapo. Akaniuliza ni aje. Nikamwambia mi nimekosa nguvu ya kubeba maji ya kupandisha stairs, so nipandishie tu. Na akanibebea, lakini akaniambia vile bwanako yuko mimi sipandishi maji. Nitakufikisha kwa stairs ya juu wewe umalizie hapo hapo kwingine juu sitaki aone kama tumezoeana nawe. Because by the way walikuwa namuogopa. Huyu jamaa hakuwa anataka niongeleshe mtu. Ati niongee naye, maybe we have a conversation. No. Ukienda kwa duka anasema unakatiwa na jamaa wa duka. Ukienda kununua nyama kwa butchery anasema watu wa butcher wananitaka. Sasa hata kama unakatiwa, kwani utakatiwa na kila mtu jamani? Then hakuna kazi ingine mtu anaweza fanya ni it's all about kukatiwa. No, some people tafadhali. I don't want to use the name grow up, but some people really need that word. We really need to grow up. If at all you have to maintain a relationship ama a marriage. Juu if at all utakuwa unafikiria kwa duka unakatiwa, it means hamtaisonga mbele. Hakuna maisha mtakuwa nayo. Kwa nini? Huwezi weka biashara, huwezi associate na watu. Na kwani hii dunia utaishi peke yako?
Huwezi.
Huwezi. So I had that hard time. Lazima sikuwa naongea na watu sana juu hakuwa hata yeye anataka niongee na watu. But nikaona hii haina tofauti na jela. Hii ni jela tu ya maisha. So after caretaker amenipandishia maji, akanifikisha kwa stairs, tukapatana na yeye akiteremka. And he was like, umepandishaje maji leo polepole? Nikamwambia sina nguvu. He took over. Kabeba maji hadi, he's trying to cover the situation. But haiadd up. Juu hata yeye hayuko comfortable. Yeah. And I was feeling to ask but sikuwa na nguvu ya kuuliza. So anaingia kwa nyumba anatoka, naingia anatoka. Ako, yani amekosa amani kabisa hata hatulii. Mi nikajaribu kumeza maji nikashindwa, kunywa chai nikawezwa, nikafeel there was a lot of pain in me.
Sasa ulikuwa umempenda sana.
Nilikuwa nimempenda yangu yote.
Alafu sasa na ku heartbreak.
Imagine. So when he left, akaamua kuenda, he was going to, I don't know where he was going. Kuna kitu alikuwa anaendea town. So I just nilingoja tu aende nikaanza kulia. Juu sikuwa nataka kumwonyesha nimesikia kitu amesema kwa simu. Nikaanza kulilia kwa simu. Kulilia kwa nyumba. Nikalia, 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 nikaambia tu Mungu nipe nguvu. Nikalia, Mungu akanipea nguvu kidogo. I tried, nilijaribu hadi kukula supper nikashindwa. Yaani hakuna chakula ilikuwa inateremkia hapa juu uchungu, you know? Kuna ile wakati unapitia pain sana sana, mtu umepoteza mtu ama heartbreak, unashindwa hata kumeza maji ama chai. So mi nililala tu hivyo. Then he came at night. Hana energy pia. And it was like vile siongei and I'm talkative, aka notice things are not okay. So in the morning akaenda kazini. And me at night I had been texting another person telling him what this guy has done. So the person told me not to worry. And the guy sent me money to move out. The transport money. So this ex of mine, I think alisense things are not right, akaenda kunitrack kwa simu. Akaanza kuangalia chats zangu na za watu wengine. So he started calling them. You have been talking to my wife, I'm coming for you, nakuua. Mmoja alikuwa wa Nairobi, mwingine wa Meru. Mbea wewe na wewe unataka kunitolea bibi kwa nyumba, I'll kill you. So I'm like, He started behaving weirdly in the morning. Anaenda kazini, anashindwa kutulia job, anakuja. Na mimi najipanga vile nitatoka. Juu mi nilishindwa, like mi niliona tu nitapata ulcers for no reason.
Na huyu msi alikutumia fare, alikuwa just a friend?
He was just a friend.
Alikuwa anakutumia transport uende wapi sasa, uende home?
Alinitumia tu nitoke from that place.
Na these conversations that huyu chali aliona kwa simu yako, zilikuwa conversations za wanakukatia ama just
Yeah. There were no love conversations in my phone.
Yeah.
I was that royal. Vile alienda job akuwa narudi,
Na bado mwambii ulisikia about ile conversation?
Simwambii, sina hiyo energy. So mi niliona the best thing I can do is to move out. So the last thing alipatanga nikipack manguo nikitoka. So akaniuliza, "Finally umeamua kuniacha?" Nikamwambia eh. Nikamuuliza, "Hebu niambie Eva ni nani?" Akakataa na akakataa. Nikamuuliza jana at 8, ilikuwanga kitu 7 something. No, it was 6, almost 6:30. Jana 6:30 ulipigia nani? Na ulimwambia nini kuhusu Eva? You thought. Nikamwambia hadi sijaambiwa udaku na mtu. We mwenyewe ndo umenipea story bila kujua. Ukifikiria unaongea na simu mbali, nilikuwa chini ya balcony. So tell me, who is this person? He was shocked, akashindwa kuongea, akatoka akaenda. Anaenda tena anarudi, anashindwa kuongea, anaketi tu.
So aku apologize?
Unajua ana apologize kwanza akiwa ameanza wapi? Hataki kuadmit.
Oh.
Eh. So hakuna vile apology itacome in kwa mtu mwenye hataki kuadmit. So he was just shocked na akakaa tu. And that's how it ended.
Venye ulitoka iliisha tu hivyo?
Juu sasa if it's only 3 days, kumaanisha mwezi mmoja atakuwa amefanya nini? Mwezi mmoja atakuwa na the whole world. There's nothing serious that will ever go on in that house.
Mlikaa sasa pamoja for how long?
We were almost a year.
Na ungevumilia msamehe, mwambie hiyo ni last warning?
Zimenifikisha. Eh? Mtu mwenye amezoea hiyo life ni ngumu sana umwachishe, nikwambie tu kweli. Eh.
Hakuwahi kupigia tena?
Aliwahi ni call mara kadhaa, but I couldn't pick 'cause some things I had to forgive. At times, before anything else, hebu jipende. 'Cause huyu msee anaweza kuletea magonjwa. Tena at least si ukae tu na mtu mmoja nje. Sasa hii kubadilisha badilisha bana kama manguo. Bado ni risky. Yeah. So he called, akaona sishughuliki, akaanza kunitrack. Akakuja mpaka to the last point yenye nilikuwa nimesimama. Na akaenda akasimama hapo na akanipigia akaniambia, "Nimekutrack, nimeona umesimama mahali fulani. And that's why I'm standing." And I wasn't, I was like, "Really? Ni ukweli ama ni story za jaba?"
Na ni ukweli ulikuwa hapo?
Nilienda kuconfirm na nikampata ndipo amesimama. And it was like 5 minutes I've left the place, 5 minutes afterwards ndo huyo hapo. Na si ati tulikuwa tumecommunicate, nikamwambia mahali niko.
But the same town ama different town?
Different town.
Oh, amekuja all the way to that place.
So nikaona we, ikienda very far inaweza kuwa murder case. So hebu tu avoid tu na mapema.
Na ile relationship ikaisha kabisa?
Ikaisha.
So unaweza ambia watu nini, like unaweza wa advise aje wenye wana get into marriages and relationship kama hizi zako? What have you learned so far?
Kama bado hujaingia kwa marriage nayo relationship, hata kuforce vitu haitai work. Kwa relationship ukikuwa na milima na mabonde na unaona imekuwa so deep, just leave it.
Otherwise kitakuramba. Otherwise you regret when you have two kids kwenye huwezi toka ndani ya hiyo ndoa. Na watoto wako ndio watasuffer, si wewe.
Yeah.
Huu unaweza ignore, unaweza patana na mtu mwingine na and you move on. But those kids will never move on. Watabaki pale pale. Mbona dad aliachana na mama? Mbona mama akaenda kuoleka? You know, they'll never even forgive you.
Wow.
Like me, I used to regret. I think I didn't even forgive my dad. I was ever regretting.
Yeah.
Yani dad anaweza tufanyia kitu kama hii. Yani, kuuliza Mungu maswali kila time. Na ujue hii maswali tunaulizanga Mungu, at times Mungu hujibu. There times ilikuwa inafika namuuliza Mungu, huyu mtu ako hai ananisaidia na nini? Ako na pesa lakini pesa yake inisaidii. Inasaidia watoto wengine. So unaona hata hakukaa, alienda 2021.
Yeah.
So I learned sitauliza Mungu maswali. Na relationship is inahitaji seriousness, otherwise you'll suffer.
Yeah.
Na ujue the time that okay, kwa relationship kuna kuwaga sana na wastage of time na wastage of resources. Do you're trying to please each other and the fella that you're trying to please maybe hayuko, yeye hayuko hapo, maybe hakutaki. Hakuna kitu kama kuforce issues kwa relationship. Don't force.
Na alafu
If they don't work, leave them.
Alafu sasa kuna kitu unadu currently. Yeah.
Yeah, currently I'm working with Madison Group. I also do adverts. Yeah, and biashara hapa na pale, side hustles.
So if somebody anaweza taka kukureach, I can share your number.
Yeah, you can share my platforms.
Ama your social media platforms. Your social media platforms.
Yeah. I'm Karen Mwangi. Search Karen Mwangi in Facebook. You'll find me. I'm also in TikTok of late. Niko kwa TikTok.
Wow.
Yeah, YouTube platform is bado.
Bado hujaanza. Oh, okay.
Iko on process.
Yeah. But sahii wanaweza wakitaka hizo mambo za adverts.
Yeah, they can just reach me out.
Yes.
Yeah.
Oh.
But maybe you can share my number.
Sawa, I will.
Only for business. Yeah.
Wajua business ni mingi.
Yeah, if you did. Business name up, by the way.
So I'm grateful for you finding time ya kukam and sharing with us your journey. Wow.
Thank you.
It's very touching and very educative. Kuna vitu nimelearn sahi, by the way, sikuwa najua. Yes. And I believe pia watu wamelearn and they have known, especially parents who have kids out there na they don't have time for their kids. Pengine their kids are starting. Mi sikuwa najua mtoto anaweza anza kuwa depressed akiwa that early. 7 years na unaanza kuwa na stress, depression. That is, huyo ni mtoto mdogo sana.
Huyo ni mtoto mdogo, but depression hainanga age.
Yeah.
Then as a lady kujipenda na kujiappreciate ni kitu muhimu sana.
Yeah.
You know, these funny funny things we do, kujipeleka out, kujitreat, ako ka selfie unapiga asubuhi maybe, hizo photoshoots unaenda, they are very important. Yeah, juu kuna times hizo photoshoots unaenda unajipataga tu siku moja unaziangalia, unaanza kuangalia, ha, this is Karen. Aha. Kumbe nakaa hivi. Unaanza kujipenda, they are very important. Na kujitreat. It's very important to jipende before upendwe. Kuna mtu atakupenda zaidi.
Anyway, thanks for finding time to come. Yeah. Nashukuru sana.
Yeah, thank you too. I like empowering ladies very much.
Yeah.
Young generation. Singetaka mtu apitie magumu yenye nilipitia.
So guys, thank you for watching. Na muendelee kusubscribe. Yeah, tuna need more subscribers. Make sure you share this video and enda kwa channel yetu, watch their other videos, share them, Ili hizi stories za inspirational stories ziweze kufikia watu wengine huko nje. God bless you.